Kwa pale ambapo kama chuo kinaweza kumthibitisha dereva kikampa cheti akawa amequalify, alafu inatokea mamlaka nyingine ndani ya serikali inaenda kumwekea ugumu yule dereva namna ya kupata leseni. Kwa mfano, anatoka chuo cha NIT anaenda kuapply kuomba driving license, anaenda kwa VECO mfano. Anafika kwa VECO, VECO naye anatoa mtihani mwingine. Wakati mtihani ule ule ameufanya chuo, maswali yale yale amefanya chuo, anaenda kukutana na maswali mengine kwa VECO, anawekewa ugumu. Anapowekewa ugumu, anafika mahali anakuwa tayari amedhoofishwa juu ya ufuatiliaji wa leseni Na usimamizi.
Na usimamizi. Sasa mdau, nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi kama wadau ndio wenye tasnia yetu, kama ambavyo unaona jeshi la polisi ndio wenye afisa wa polisi au askari wa polisi, wao ndio wenye polisi yao. Na sisi madereva, niendelee kusema kwamba tuendelee kutembea kifua mbele, sisi ndio wenye tasnia yetu ya usafirishaji. Na sisi ndio watendaji wakuu wa hizi bandari. Hatujapewa hiyo thamani bado, lakini uhalisia wa kazi yetu, sisi ndio wenye bandari zetu, kwa sababu hakuna bandari yoyote inafanya kazi pasipokuwa na dereva. Sawa? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ninachojaribu kusema kwenye mchakato wetu huu na namna tunavyoyatazama haya mambo, kwanza madereva tutambulike ndio watendaji wakuu wa bandari. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mamlaka za taasisi za kimamlaka wasitutazame madereva kwa jicho la watu tusiofaa, kwa sababu hali ilivyo sasa hivi madereva hatupewi heshima, na kama tunavyotazama madereva sasa hivi, ingekuwa polisi wanatazama hivyo, tusingekuwa na polisi hii ambayo ipo. Tumeelewa?
Naam.
Tunavyotazama madereva sasa hivi, kama JWTZ wangetazama hivyo, tusingekuwa na JWTZ sasa hivi. Maana yangu nini naongea? Eneo lolote ambalo linaenda kubeba uchumi wa nchi, yoyote anayotumikia anatakiwa aheshimike. Sisi ni watumishi kweli, tupo sekta binafsi, lakini mikataba yote mikubwa ya kibandari ambayo serikali inaingia, watekelezaji wa mwisho ni sisi. Sisi ndo tunajua shehena tunaenda kuitoa na tunaipeleka huko Kongo. Inawezekana kuna mtu anakula kiyoyozi, ukimwambia Kolwezi wapi hapajui. Lakini sisi madereva, sisi ambao tunatazama kwenye hili jicho, ndo hao hao ambao tunaitwa wajinga, wauni, ndo hao ambao tunaingia bandarini, tunabeba hayo mashehena, serikali inakusanya kodi na tunayapeleka hayo mashehena kwenye maeneo ambayo yanafanyaje, yanatakiwa kufika.
Naam.
Maanake sisi ni watumishi wa nchi yetu na ni wazalendo kweli kweli. Hilo kwanza tuliishi kwamba sisi ni watumishi wa nchi yetu na ndio tunaosababisha bandari zinafanyaje, zinafanya kazi. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tunaweza tukashauri mamlaka ama taasisi za kimamlaka watoke kwenye hiyo scenario ambayo wako nayo sasa hivi. Hatuwezi tukawa na mashehena ya mizigo katika bandari zetu, bandari kuu na bandari kavu. Hatuwezi tukawa na wamiliki ambao wamenunua malori mengi, sawa? Yaani mtu kanunua malori, kashawishika kutokana na oda za mizigo aliyokuwa nazo, kanunua malori 100, alafu kapata madereva 30, madereva 70 hawapo. Lakini wakati huo huo vioni kuna madereva wanafanyiwa figisu za makusudi. Yaani dereva ambaye kafanya kazi kwa vitendo ndani ya miaka 10 anaenda kufelishwa kwa maksi 20 za kwenye pepa. Inahitaji mwenda wazimu peke yake kwenye kulielewa hili, kama kweli ni wazalendo wa nchi yetu. Hatuwezi tukakufelisha wewe umefanya kazi miaka 10 huna ajali, tunawezaje kukunyima leseni kwa maksi 20?
Naam. Naam, hapo labda niongezee jambo kiongozi wangu mwenye nani, katibu mkuu.
Naam.
Kuna jambo ambalo linatakiwa kutazamwa.
Ndio.
Huyu dereva anaweza kusimama katika nafasi zaidi ya 4. Anasimama kwenye kuitetea nchi yake, anasimama kwenye kuitetea kampuni yake, anasimama kwenye kutetea kampuni yake
familia yake, kampuni na familia yake. Sahihi kabisa.
Huyu dereva ameachiwa mzigo. Kwa mfano, serikali inamwajiri daktari. Then Inatoa semina kwa daktari, yule daktari anaenda analipwa kwenye semina. Lakini leo kampuni imemwajiri dereva, inamwachia dereva anaenda chuo kujilipia chuo, kitu ambacho dereva alipaswa afikie mahali kampuni iende ikamlipie chuo, alafu anachukua leseni dereva. Leseni kwa mfano, tumeona mfano mzuri, tumeona polisi kule kusini wamewakamata madereva, wanasema madereva wale wana leseni feki. Kumbuka huyo dereva leseni ile imelodi mzigo kutoka kwenye mamlaka muhimu sana, mamlaka yenye taasisi karibu kadhaa. Kuna TRA, kuna LATRA, kuna polisi, kuna nani bandari wenyewe. Wamechukua ile leseni, akalodi mzigo shehena yenye lot of money, akaondoka, anaenda kushikwa zaidi ya kilomita 600 700 kwamba leseni yake feki. Je, hawa watu hizi ngazi walikuwa wapi wakati ule analeta ile leseni feki?
Sasa hapo mimi nataka narudi kwenye